Wananchi wa Isiolo, assalamu alaikum. Mimi unajua nilikuwa mtu ya Isiolo, nimesomea hapa Garbatula, nimewakilisha hapa Wajir West ambaye hapa ni jirani, na pia baadaye nikaenda kuwakilisha sehemu inaitwa Eldas, na pia kama mjumbe ambaye amehudumu kwa muda, ni lazima ukweli isemwe. Sitarudia vile Mheshimiwa Kanini alisema, lakini kuna mambo fulani, Mheshimiwa Rais, tukiwa wananchi wa Kenya, saa zingine tunaambiwa ukirudia uongo mara nyingi. Mimi Muislamu na tukiwa Waislamu, kuna aya ambaye inatuambia na Sheikh wako hapa, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin untha waja'alnakum shu'uban wa qabailu litaarafu. I think Fatuma Dulu wako hapa anajua, hata katika shule alikuwa. But God has created nations and tribes so that we do recognize each other. And that is why these blessed nations, Mheshimiwa Rais, even in the countdown to the formation of the Republic of Kenya, God has brought people from different tribes to come and constitute one premier republic called Kenya, with one president, with one flag, with one currency. That reality must dawn on the heads of every Kenyan, and that is what will take us forward as a country. Mheshimiwa Rais, nasema hivi kwa sababu hata ukiangalia the opening chapter ya katiba ya sasa, it talks about sovereignty and representation. Na ningependa niwaeleze watu ya Isiolo, uchaguzi ulifanyika na imefanyika kwa karti ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tukiwa Waislamu pia tunaamini kuna kitu inaitwa qadar. Kila kitu inapangwa na inafanyika kulingana na maombi na matakwa ya vile Mungu anataka. Sasa jameni, tulifanya uchaguzi, kila kitu ikafanyika, Mungu akatupatia rais, Mungu akatupatia makamu wa rais na viongozi. Na wewe usiku mchana uko pale unapiga dramu, unangojea haitafanyika kwa sababu Mungu ameshaamua na hiyo imefanyika, ongojea wakati mwingine. Kuna jambo inaongelewa hapa katika bunge, mambo ya taxation, na ni mzuri pia tuseme ukweli. Dada yangu hapa dakika kidogo tu. Katika sheria ya bunge ukiangalia zile nchi inaitwa the Scandinavian countries, Poland, Finland, Netherlands, Sweden, Norway, kuna sheria moja mtu, yani raia yote hawakubaliwi kuvunja, ni sheria ya taxation. Na hizo nchi ukiangalia today are the most developed countries in the world. Wewe mtu hapa anakuambia leta huduma na anakuambia usiongee mambo ya ushuru, huyo mtu ni mdanganyifu. Ni lazima tulipe ushuru, na sisi tukiwa bunge, katika sheria ya sasa kuna nidhamu, kuna taratibu, kwa sababu unaambiwa leta huduma, leta afya, leta maji, unaambiwa usiongee mambo ya ushuru. Wewe utatoa pesa ya kuendesha nchi wapi? Lazima itolewe. Na hivyo hata mashekhe wale mahubiri hapa walikuwa wanauliza sadaka, wakitoka hapa iko kazi wataenda kufanya. Sisi ndio tuliwapatia sadaka. Kwani hiyo unaweza kuita nini? Naambia wale wajumbe hapa, msisuke. Sheria ya taxation tunaielewa. The bill has been published, it has been subjected to public participation. Raia wametoa maoni yao, sisi tukiwa wabunge tutaangalia, na lazima serikali ipate pesa ya kuendesha huduma. Naambia wale ambao wanasema watakuwa na maandamano kuhusu taxation hawajui sheria ya Kenya. Ya pili, mheshimiwa, katika sehemu hii kuna shida mbili, na nina hakika wewe ukiwa mfugaji na mimi nikiwa jirani hapa, ni lazima tuseme moja ni yetu na tunataka utusaidie, ni mambo ya rustling na kutokuwa na usalama katika sehemu ya wafugaji. Ile nidhamu unaendesha saa hizi, tunakuomba hiyo, na nyinyi tukiwa watu ya Isiolo na sisi jirani hapa, ile kitu imeturudisha nyuma ni kutokuwa na usalama. Tuko tayari kuunga serikali mkono ili tupate usalama, tuko tayari. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna ugonjwa fulani ambaye imekuwa jirani hapa, na lazima pia tukiwa viongozi, tukiwa wazazi, lazima tuseme ukweli. Kuna jambo ya ulevi, yani drugs, ambaye imetoka inaitwa, na hakika sheikhs wako hapa, marijuana, hashish,
Kete, kete.
Kete. Mheshimiwa Rais, ukiangalia hapa hata miji hii na Wajir na sehemu zingine zote, hizo drugs haikuweko zamani, wakati wetu wa Isiolo haikuweko, lakini saa hizi imeenea, na kusihi kupitia idara ya serikali hiyo pia ikomeshwe, na nasema asante sana Mheshimiwa Rais.
Mimi naitwa Mohamed Chute, seneta ya Ile kaunti kubwa sana ndani ya Marsabit. Mheshimiwa Rais, wakati tunatafuta kura tulienda Ethiopia kutafuta kura, tukafungwa jela ndani ya Ethiopia kwa sababu tulikuwa nauza sera ya chama ya UDA. Mimi Naomi, Senator Mheshimiwa Naomi, Mheshimiwa Halkano Konso, tulienda tukaingia choo. Choo shimo yake ni kidogo sana. Sasa tukasema wanaume wanaweza kulinga kwa hiyo shimo, hasa huyu mama ni shida, tukatafutia choo ngine mbali. Mheshimiwa Rais, tulipotoka kutoka Ethiopia tukafika Kenya, tukafungwa jela tena. Tulikuwa na nimesahau Mheshimiwa Kelo, tulikuwa na yeye, Mheshimiwa Halkano, Mheshimiwa Naomi. Tukaambia Mheshimiwa Naomi, wewe toroka, sisi wacha tufungwe jela. Mimi na Kelo tukazubaa, tukawekwa ndani Moyale. Na wale walituweka ndani ni wapinzani wetu, wale hawakuwa naamini UDA watashinda hiyo kura. Kuna watu walikuwa nafikiria ile serikali iko hapo juu, hawataweza kuangushwa, hawataweza kutolewa hapo. Mheshimiwa Rais, wacha nikushukuru. Kiangazi ya juzi Marsabit, Isiolo, Moyale, Wajir, Mandera, watu walipata shida sana. Na nataka nikushukuru na deputy pia ulipatie kazi ya kusaidia watu, hakuna mtu amekufa hata moja. Hiyo ni shukurani sana. Makamu wa Rais akisema hii ni kampuni, hajamaanisha ni kampuni. Ni wale walifungwa jela Ethiopia, wale walifungwa jela Kenya. Hata tunaulizwa wakati tunafungwa jela Kenya, tunaambiwa tumeshikwa kwa nini? Wanasema ni kutoka huko juu. Hiyo juu saa hii iko wapi? Hawako. Kwa hivyo ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Marsabit tunataka KPR, inaitwa NPR siku hizi. Hatuna bunduki, tuko na shida. Samburu wako naye, Isiolo wako naye, Mandera wako naye. Tafadhali sana, ikiwezekana next week patia sisi hiyo bunduki. Asante sana, Mungu awabariki.
Jina naitwa Mpuru Aburi ambaye ni neiba wenu hapa Tigania East. Kwa hivyo yangu ni kusema kwamba lazima tusikizane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Hakuna tofauti ya mtu Isiolo na Meru na Mtigania. Tuko kitu kimoja. Tuko kitu kimoja, tunapendana. Mheshimiwa Rais, pole kwa kuchelewa kwangu. Nilikuwa kanisa ingine mahali alafu nikaona nije nikukaribishe Isiolo. Kwa sababu Isiolo ni mahali tunapenda. Yangu Mheshimiwa Rais ni kukueleza ya kwamba wana Isiolo ni watu wa maana sana. Ni watu wana imani na serikali, ni watu wako na msimamo. Wakisema ni wewe, ni wewe. Ukipanda wanapanda na wewe, ukienda mahali popote wanaenda na wewe bwana Mheshimiwa Rais. Ndipo tasema kwamba sisi tukiwa watu wa Meru community na Isiolo tumesikana, tutaimba wimbo wako usiku na mchana. Namwambia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tangu achaguliwa wakati ule wote kutoka 2017 mpaka 2022 hajawahi kanyanga Meru. Lakini wewe umekanyanga Meru zaidi ya safari 5, umekanyanga hapa zaidi ya safari 4. Ndipo tutasema kwamba tutaenda na wewe. Mimi Mpuru Mtu Aburi nilikuwa Azimio, na wakati nilikuwa Azimio nikaingia na chama ya NOPEU, National Ordinary People Empowerment Union, na nikaamua eti ya kwamba lazima nikufuate kwa sababu yasema kwamba hata akawa mama yako ndio baba yako na wewe ndio baba yetu Mkenya, ambaye ameoa mama yetu Mkenya, na lazima tukufuate. Kwa hivyo mimi
Malizia.
umenikata bwana, hiyo line nilikuwa nayo umeharibu. Akuvuka line hiyo bwana. Wacha nianze tena sababu ameniharibia. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tutaenda na wewe. Namueleza Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kama sio wewe angepata kiti ya urais, kwa sababu mimi nakuelewa ya kwamba wewe ni mzalendo. Wewe ni mtu ambaye serikali yako ni tamu, Serikali ya UDA ni tamu, haina mtoto wa mgongo wala wa tumbo, haina mtoto aliye na mata wala makamazi. Huwa ni Mturkana pamoja, Mmasai pamoja, Mmeru pamoja, wote unaunganisha wanakuwa kitu kimoja. Ndivyo mimi nasema, ikiwa mpono mtu wa Bori, nitasimama na wewe na chama yangu ya NOPEU itaunga serikali mkono usiku na mchana. Bwana Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kusema, nasema asanti na karibu Isiolo, lakini wakati itafika kwamba hakuna maana kupembeleza punda mteremko, achilie teremke.
Asante. Asante. Asante mheshimiwa.
Kama wewe Raila Amolo Odinga ulipewa serikali na wakati wa Nyayo ukapewa miaka 5 haukuweza, ukapewa na Uhuru haukuweza, saizi unataka. Ni kama kupewa mwanamke, unaingia naye kwa nyumba, unasema mwaka wa kwanza hakuna ng'ee, ya pili hakuna ng'ee, ya sita hakuna ng'ee. Twasema kwamba umeshindwa, wacha Mheshimiwa William Ruto aingie naye kwa nyumba, aweke vijana, watoto wote, unganishe wote wawe kitu kimoja. Na kwamba sasa kwa sababu ya haraka takuja siku nyingine.
Salamu alaikum. Habari zenu? Your Excellency the President William Samoei Ruto, Your Excellency Deputy President Riggy G, karibuni sana kwanza Isiolo. Your Excellency, mimi ningependa kusema machache peke yake. Ya kwanza, kabla sijasema yangu na niseme ya wana Isiolo, tunakushukuru kwa sababu ulipatia kijana yetu Nurdin DG ya NIS. By extension ni kijana yetu. Tunakushukuru sana. La pili, ningependa kuambia wananchi wa Isiolo, mimi mahali niko, mimi ni product ya president. Na sababu ya kusema hivi, 2013 nilikuwa nataka kuwania kiti ya women rep. Akaniambia hapana, ni support Mheshimiwa Rehema anipatie nomination. Na alinipatia hiyo nomination kama nominated senator 2013 pamoja na Mheshimiwa Duale ambaye yuko hapa. Kwa hivyo nawashukuru sana. Jambo la pili, Your Excellency, siasa ni mbaya na ni mzuri. Sisi kidogo tulipitana na wewe 2022. Inaweza kuwa by good luck or by bad luck. Kwako pia ilikuwa mzuri na kwetu pia ilikuwa mzuri kwa sababu tuliweza kupata hizo viti hata kama tulipitana. Lakini vile women rep yetu amesema, sisi tulikuwa tukiomba kura, hasa wananchi walikuwa nasema, hata tukienda kwa rally wanakuambia we omba kiti yako, wachana na hii ingine. Na sisi tunakunja mkia tunaondoka, kwa sababu kama hatutafanya hivyo tutapoteza yetu pia. So kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekujalia mumepata kiti. Sisi wengine tuli support mzee Kitandawili na tulimkampenia, lakini la ajabu tulipoingia bunge tunaambiwa watu wa Isiolo hawajapigia kura Azimio. Kila siku nyimbo katika Senate na bunge, Jubilee haijapigia kura Azimio. Hiyo maneno ilitukera sana, Your Excellency. Sisi kama wajumbe wa Jubilee tumeita Uhuru Kenyatta as party leader tangu tulichaguliwa mpaka leo alikataa kuja kukaa chini na sisi. Na sisi tukawa mayatima. Tunanyanyaswa na ODM, tunanyanyaswa na Wiper. Tukakaa chini tukasema sisi wana Jubilee tumechaguliwa na wananchi, ni lazima tujipange.
Na tulijipanga tukakuja kwako. Na mimi siwezi kuomba msamaha kwa kuja kwako, kwa sababu Jubilee wewe ndio umeanza ya kwanza. Ya pili, wewe ni baba yangu na ndugu yangu. Ya tatu, sisi wafugaji kama hatuko ndani ya serikali hatuwezi faidika. Hiyo barabara tunakuuliza hapa leo hatuwezi pata. So ni lazima tuwe ndani ya serikali. Na nilipokuja kwako, sijaambia watu wangu hapa Isiolo, nikafurushwa kama minority whip. Mimi nikasema pahali iko intimidation, pahali iko harassment, mimi siwezi kaa. Hiyo kiti ichukuliwe niweze kuserve wananchi wa Isiolo kama backbencher, and I'm happy to do that. Your Excellency, mimi na kushukuru kwa sababu ulitushikia mkono wana Jubilee. Umenishikia mimi mwenyewe mkono, tumekaa chini na wewe. Ninakushukuru sana, hata kama tulikuasi, utusamehe. Mimi nimekaa na wewe nikaomba msamaha kibinafsi. Kwa hivyo leo mimi nimevaa viatu ya kujenga wewe.
Asante Governor. Basi Rais wa Taifa Daktari William Ruto, Deputy President wetu Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua, the Defense Minister Mheshimiwa Duale, Governor Isiolo County, all MPs and all other leaders, viongozi wote, wananchi tukufu, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Basi ya kwanza tunawashukuru watu wetu wa Isiolo kwa kukaribisha rais wetu na viongozi wote siku ya leo. Rais wetu tunasema asante sana, umechagua Isiolo County kwa niaba ya Upper Eastern ukizuru counties ya Northern Kenya. Mimi nataka kusema tu mafupi, na hiyo mafupi, viongozi hapa wamenena maneno mengi wakiguzia maneno ya election last time. Rais wetu, wewe unajua mahali tumetoka na wewe. Hii historia ya chama ya UDA unajua tulikuwa katika ODM kwanza, tukakosana kule na ule mzee wa kitendawili, tukatoka huko tukaingia UDM, shida ikatokea, tukaenda URP. Na wale waliunda URP ambao ni foundation ya UDA ni mimi na wewe na Mheshimiwa Duale pekee ndio tuko hapa. Na sisi wale waliunda Jubilee katika taifa letu la Kenya, sisi ni watu 10, wanaume 10 kutoka URP watano, kutoka TNA watano, ndio tukapiga mazungumzo chini ya miti, ndio tukafanya ukarabati ule rais mstaafu sasa. Mimi sikudhania anaweza kukusumbua vile tulipanga na tukaleta Jubilee. Sisi ndio tunajua, wengine wakiongea hawafahamu. Mwaka jana wakati ya election, wengine wanasema watu walipata pressure wakakutoroka. Mimi nikavumilia pressure yote, na wewe unajua mali kidogo hesabu ilipitana. Rais, wewe unafahamu. Wale walikupangia walinipangia ati kule Marsabit kuna jamaa mwenye pesa analeta chama inaitwa Upya, ndio tu survive. Hata sisi wenyewe, unajua mimi ni mwanafunzi wako katika siasa. Sisi pia ili tu survive tukaunda chama inaitwa UDM. Ile historia mimi nimekuletea, mimi sitaki kusema hapa, wewe ndio unajua, sitaki kusema, ni mimi na wewe tuliongea. Walinipangia, walinifanyia kila kitu, tukavumilia, lakini tukasema regional party wacha tuunde, lakini iwe inasukuma presidency ya Rais Ruto.
Kidogo hata wewe uliona rafiki yako anafikiria vingine hapo, kidogo maneno ilipitana, lakini in your wisdom, kwa heshima yako, wakati kura ikimalizika ukatuma viongozi tushirikiane tena. In fact, when the counting was going on, sisi already tumeshift na ile watu we were not compatible with them, haikuwa inapatikana vile tunaweza kusuluhisha maneno pande hiyo, ni vile tu tumesema na tulikuwa tunafuata. Some of the leaders here wakati wa Isiolo, wa Marsabit na wa Tana River wote tulikubaliana. Mheshimiwa Naomi pekee wakati huo alikuwa anasema I will remain in UDA. After 3 months sijui uliwafanya nini, ukawaguzaguza wote wakaniwacha peke yangu, nikabaki peke yangu kwa UDM. Lakini sasa wewe kwa heshima umetuleta, umekubaliana na sisi katika chama. And I want to tell you, Mheshimiwa Rasa, umesema UDM ikuje. UDM imekuja kitambo. It is voting with you in parliament kila wakati, usiku na mchana, tutakuwa na wewe, na ili tuhakikishe ya kwamba rais wetu aendelee na arudi mara ya pili. Ile group tulikuwa tunaongeza ongoza wakapata kura kiasi kwa yule mtu ya maneno, sote tumekubali, wote wanarudi katika Kenya Kwanza. Watu wa Isiolo tuko pamoja. Wangapi wanakubaliana na mimi?
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nimesema hiyo kwa sababu leo ni siku ya maombi. Na Kenya iwe hivi. Wakristo kwa Waislamu waungane wakiombea sisi wote nchi yetu. Na tuko na nafasi, Your Excellency the President and Your Excellency the Deputy President na viongozi na magavana. Tuko na nafasi kubwa sana katika serikali hii na awamu huu ya kwamba tuko na rais na serikali ambaye inamcha na inaheshimu Mungu na inaheshimu dini zote katika nchi yetu. And I want to speak to the religious leaders, the Christians, the Muslims, and all other faith. We have an opportunity that has never been in our country. That we have a president, we have a government that believe in God and that will make sure each and every of our citizens amepata nafasi ya kuomba Mwenyezi Mungu. Your Excellency, ya pili, mimi ningeomba tuwache historia. Wale walikuwa UDA, wale walikuwa Jubilee, wale kama huyu, na I can confirm, huyu alikuwa mtu wa usiku. Huyu, this one I can confirm. Sitaki kuendesha mambo mingi. Na wale wa mchana, na wale walikuwa chama ya Jubilee, wale walitishwa na Uhuru Kenyatta na Raila, tuachane na hiyo, tuungane, tuangalie mbele ili to make sure watu wetu wamekuwa pamoja, na tusimame na rais na tusimame na serikali yake. Your Excellency, huyu Fatuma nilikuwa nafikiri huyu si mtu wa hisani, lakini leo ameambia watu huyu kuingia siasa ilikuwa kupitia wewe, na mimi ni shahidi. Tulikaa nyumba ya Dr. Kuti, lakini huyu hakutulet down. Huyu ulipompatia nominated, huyu akasimama kidete, akakuwa senator, akakuwa senator mara ya pili. This is a great lady. Na unajua Your Excellency, hao watu ni woga sana. Na kwa Waislamu hatuamini uoga. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu pekee. Lakini hata sisi ambaye tulisimama ngumu, mimi na deputy na wengine na kina Ndindi na kina Ichung'wah, wewe ndio ulitushikilia. Kwa sababu tukifinywa tulikuwa tunakimbia Karen.
Unakuwa unatuambia mambo ni karibu, tuvumilie, lakini hawakuvumilia. Lakini watu wa wafugaji, Your Excellency, wewe unawajua and you are part of the wafugaji. Na hata katika hii serikali yetu, wale wako na macho wanaona, wale wako na masikio wanasikia. The pastoralists are central in the running of this government. Sitaki niwataje, si mko Kenya? Na hii wakati hii kama hatuwezi kusuluhisha maneno ya usalama, basi hatutasuluhisha. Viongozi wengi wa usalama katika Kenya ni wafugaji. And we are going to fix it. We will fix together with the leadership. Mambo mingi, Your Excellency, imesemwa, lakini acha tu nijibu hii maneno ya ardhi ya watu wa Isiolo na wanajeshi wangu na wanajeshi. Unajua wanajeshi ni wa rais. Commander in Chief of the Kenyan Defence Forces amekaa hapa. So nyinyi kwanza mkue kidogo na nidhamu. Nidhamu. Ndio Isiolo jeshi, KDF, KDF. The commander is sitting here. Mimi ni mtu tu ya rejareja ya mkono ya kupeleka barua. So nyinyi mkiongea KDF, mahali mimi niko muongee vile mnataka, lakini mahali Commander in Chief of the Kenya Defence Forces amekaa, mnaongea juu ya KDF. Hata nitapitia KDF nitamwambia hao watu kidogo wamekosea, msikasirike, kwa sababu leo wanaweza kuvamia nyinyi. Leo ukisikia hii ati mulete madharau kwa Commander in Chief, kwanza wanaweza kuja jioni wafuruge nyinyi. So Your Excellency, utaniwacha nibaki niende kwa hizi makambi zetu za jeshi. And we want to say it here, Your Excellency, the people of Isiolo, tangu independence, we are proud of you because Isiolo hosts the largest number of our defense forces. In fact, the best, the artillery, the infantry. This is where we train the best of our best. And Your Excellency, as you directed me last week, I want the people of Isiolo to listen to me. As you directed me last week, wiki hii tutaita mimi na Chief of Defense Forces, tutakaa na viongozi wa Isiolo, tutasuluhisha hiyo maneno ya ardhi, na tunataka sisi wanajeshi wa Kenya led by our commander in chief na watu wa Isiolo wakae mandugu. You know the role of KDF. Where we are, tumejenga hospitali kubwa sana hapa, regional hospital. Tunataka tuwasaidie mambo ya security, mambo ya hospitali, watu wa Isiolo wafanye biashara na watu wetu, wakati wa recruitment tuwasaidie, na hatuwezi kuzozana. So Mheshimiwa Senator, Governor, wajumbe, our women rep, our MCAs, our county ministers, the governor already has a letter inviting him to the defense headquarters ili tusuluhishe. So Your Excellency, as our commander in chief, hii watu wa Isiolo hawatakudharau mara nyingine. Hiyo maneno mimi nasuluhisha. Ya mwisho, Your Excellency, utanikubali tu, mimi ni waziri, lakini kwa vile mimi nilikuwa pia rafiki mkubwa wa Uhuru Kenyatta, mimi nashangaa. Uhuru Kenyatta ulijaribu juu chini, kulia kushoto, kuhakikisha kwamba utumie uwezo yote ya pesa ya serikali kutuhakikisha kwamba William Ruto hawezi kuwa rais. Mwenyezi Mungu kupitia kura ya Wakenya amesema rais wa tano wa Kenya inshallah, na ikakuwa ni William Ruto. Wewe uko na nafasi na ukapata ambaye hakuna mtu mwingine hata Afrika akapata. Baba yako alikuwa rais, mama yako akakuwa first lady, wewe ukakuwa rais, bibi yako akakuwa first lady. Wakenya wakakupatia miaka 10. Kama ni pesa uko naye, Hii huwezi kuheshimu hii nchi. Baba yako hayati alikuwa mwanzilishi. Hii nchi ambayo ilikupatia miaka 10, wewe Mheshimiwa Uhuru una heshima. Yaani unapambana na tear gas. Hata juzi Your Excellency alienda Bujumbura mambo ya Kongo. Watu wanamuuliza, wewe unaleta suluhisho gani Kongo? Na wewe ulikuwa unakula tear gas juzi. Rais Museveni anashangaa, Rais Kagame anashangaa, Mama Suluhu anashangaa, watu Afrika wanashangaa. Wewe Mheshimiwa Uhuru umetuaibisha sana. Sisi ambaye tumefanya kazi na wewe umetuweka chini sana, umetuaibisha sana. Chama ya Jubilee ilikuwa na wajumbe 180, ukasambaratisha, ukamaliza. Na Sabina hatukutoroka, mulitufukuza. Unajua Sabina amesema ati mulitoroka mkatuachia Jubilee. Jubilee tukaunda, mkatufukuza na kina Murathe na kina Atwoli. Tukamwambia rais tutafute gari ya kushinda. Umaibisha Afrika. Umaibisha Mzee Moi ndio ule alitupiwa mawe na kartasi na nini na kiatu huko Uhuru Park. Lakini akasema haisuru, akaishi na nidhamu na heshima. Mzee Kibaki mtu muungwana akakuja akapeana serikali akaishi. Wewe sasa unarukaruka ati kesho uko na NDC. Wajumbe wako wote hawako hiyo NDC. Gavana ule pekee ni huyu wa Isiolo hayuko, senators hawako. Sasa unaenda ku address wakora, ndio unawaita chama ya Jubilee. Chama ni wale wamechaguliwa. Kama sisi Jubilee, UDA, chama ni rais, makamu wa rais, wajumbe wa senators, ma MCAs na governors na wa viongozi wetu wa mashinani. Uhuru Kenyatta, my friend, wewe umekuwa mtu rejereja sana. No, Uhuru amekuwa mtu rejereja sana. Hata mzee wa mtaa hapa Isiolo hawezi kufikiria hiyo. No, mimi nataka niongee naye kama mtu nimefanya naye kazi 8 years. Mr. President Uhuru Kenyatta, you have let us down. This is unacceptable. Hata afadhali tafadhali wacha tuite pastors na mashek tukusomee, tukupeleke Ichaweri. Tafadhali vile unafanya hasa we can't. Mimi Your Excellency unipatie nafasi kama waziri wa defense, wacha nitafute rafiki yangu nimkalishe, nimwambie tuende tukae kila weekend tukalishe, kwa sababu ameaibisha nchi kidogo, ameaibisha. Si watu wa Isiolo, si ndio? Si Uhuru kidogo ametuaibisha, sasa ametuweka chini. Hata kama tumeshinda serikali na tuko na rais, sisi bado marafiki zake tunataka tumheshimu, aretire, hata rais amtembelee. Lakini sasa anatembea na jamaa mwingine huko Jeevanjee, anaitwa nani? Kaucho, sijui Kaucho. Hai, hata afadhali atembee na mtoto yangu, kijana yangu anamjua, nitamwambia atembee na kijana. Your Excellency, na wewe utuachie, wacha sisi kila Sabina hiyo. Hata afadhali Sabina tafuta mama Ngina, pana mwambia hii kijana amekosea kidogo. Watu wa Isiolo sasa muache maneno ya chama hii, chama hii, chama hii, chama hii. Watu waungane na governor, senator, wajumbe, tushikane watu wa Northern Kenya wote kuanzia Marsabit, Garissa, Wajir, Mandera, tushikane. Hata mnaona hii shares deputy anasemanga tuko na mingi sana. Sisi hatuko mbaya, msicomplain. Nafikiri Riggy G usiku akigawa shares anatupatiaga kidogo, anaambia rais peana hawa. Hawa si wabaya, hawa walitishwa tu. So Your Excellency Riggy G, we are very proud of you. Hii shares ukisemanga mimi nachukua kalamu na karatasi. Mimi naona hii shares hata iko karibu na ya Mount Kenya. Haiko mbaya. Na mimi sisi tuko hapa Your Excellency. Watu wa Isiolo tunashukuru sana. Tafadhali tuweke amani. Tuweke amani. Tuweke amani na tuchunge watoto wetu wasiingie kwa kikundi ya uhalifu. Me and Professor Kindiki tukimalizana na North Rift tunakuja Northeastern. After North Rift we are coming to Northeastern. This will be the administration that will kill clan conflict, cattle rustling Na tunataka watoto wetu, vile rais amesema, wasome. Your Excellency, thank you very much.
Asante sana wamama, viongozi wetu wa dini, magavana wetu wa Isiolo na Marsabit, wananchi wa hapa Isiolo, salamu alaikum. Mungu ni mwema na kila wakati. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Rais wetu, tunafurahi sana kutembea hapa Isiolo na wewe katika hii ibada ya shukurani, ya kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametendea nchi hii ya Kenya na sisi wale tumepata nafasi ya uongozi. Rais, nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tulikuwa na amani kabla ya uchaguzi, wakati ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Your Excellency, mimi sikupata nafasi ya kutembea na wewe hapa na Marsabit wakati ya campaign, kwa sababu zile siku za mwisho mwisho tulikuwa kwa ile harakati ya kipindi cha lala salama. Ulitugawa kila mtu atembee nafasi pahali ile, na wewe ukakuja hapa. Na huyu ndugu yangu mdogo Ndindi Nyoro aliporudi akaniarifu ya kwamba vile ameona Isiolo na Marsabit imeiva na imeiva kabisa. Na kwa hivyo mimi kwa niaba ya rais wetu na mimi mwenyewe na timu yetu, ningetaka nichukue nafasi hii kusema asante sana kwa kutuombea na kutuongeza kura. Asanteni sana watu ya Isiolo. Ukweli ni kwamba viongozi wetu hawa akina gavana walitishwa na hawa seneta walitishwa, wakanunua uoga, wakaweka mkia katikati ya miguu. Lakini raia wa Isiolo, wananchi wa kawaida, wakasema kuwe vitisho kusipokuwe vitisho, watasimama na hustler number one. Tunataka tuseme asante. Na mimi mwenyewe kwa niaba yangu mimi mwenyewe na familia yangu niko na shukurani kwa sababu mlipoamua kusimama na huyu rais wetu hustler, mimi niliponea hapo katikati, mkimpatia na mimi nikapata. Na ukweli ni kwamba mimi na huyu rais tulikuwa kwa kona mbaya. Kama mimi nilikuwa kwa kona mbaya sana. So nyinyi gavana, hakuna kutishwa, mlitishwa. Kuna mtu alifunga nyinyi, hakuna mtu alishika nyinyi. Ni kushituliwa tu kidogo mnashtuka. Sisi tulivumilia, na kwa sababu ya kura hawa watu ya Isiolo na Marsabit tukapata ushindi. Tunataka tuseme asante. Na ukweli ni kwamba katika zile hesabu zetu za shares ya uongozi, na tumeeleza hii maneno ya maendeleo, hii hakuna shares, hiyo ni ya kila Mkenya, kwa sababu kila Mkenya analipa kodi. Lakini wale watapatiwa nafasi kumsaidia rais wetu kuongoza ni wale ambayo wanamuamini na wanaamini sera zake na wanamtii, wanamheshimu na wanaamini ya kwamba kuna pahali anaweza fikisha Kenya. Lakini kwa hiyo shares yetu, huyu Rehema Jaldesa amepata hii kazi kupitia hiyo shares yenu. Huyu PS wetu wa petroleum amepata kazi kupitia kwa hiyo shares yenu. Huyu chairman wetu ya KNTC amepata kazi kupitia hiyo. Lakini Your Excellency, kusema ukweli, vile wamesema, ile tumewapatia iko chini kidogo kuliko shares yao. Hawa wangwana ya Isiolo na Marsabit ni wangwana. Kwa hivyo Rais, tunaomba tukiangalia maneno ya mabalozi na zile zimebaki, hawa watu wasukumie kitu, na vile senator amesema na gavana, hii ni Cosmopolitan County. Zile jamii zingine ambaye ziko hapa zilichangia katika ushindi wako, Pia tuwafikirie ndio tuweze kusonga mbele. Rais wetu, vile imesemekana hapa ni kweli, katika ile ripoti nimepata ya mambo ya madawa ya kulevya.
Na tumefika Isiolo kwa jambo la muhimu sana. Tumekuja hapa kwa ibada ya shukurani. Tumekuja kumshukuru Mungu, yule Waislamu wanamtambua, yule Wakristo wanamtambua. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya uchaguzi uliofanyika mwaka uliopita. Nimefika hapa kwa niaba yetu sisi wote tuliopata baraka ya kuchaguliwa. Kati ya watu wengi waliotafuta viti mbalimbali. Tuko hapa leo na MCAs wamechaguliwa, tuko na wabunge wa bunge la kitaifa, senator, women rep, governor, Riggy G huyu na mimi. Tumekuja hapa kwa watu wa Isiolo ili tuwarudishie shukurani na tuseme asante sana kwa kura zenu na kwa imani yenu. Kwa njia ya kipekee, mimi nataka niwaambie watu wa Isiolo, nilikuja hapa mara nyingi, nilitembea sehemu nyingi, niliuliza kura zenu kwa sababu ya urafiki wa siku nyingi na kwa sababu mnanijua na ninawajua, mkaniahidi ya kwamba mtanipatia hizo kura zenu. Na kwa kweli, mbali na vitisho, mbali na ushawishi, mbali na mambo yale mengine mengi, watu wa Isiolo mulisimama na mimi, mkanipatia kura zenu, nasimama mbele yenu kusema asante sana. Narudia tena, watu wa Isiolo, mimi nasema asante sana. Ile uoga iliuziwa viongozi, ile uoga watu wengi walinunua. Mimi nawatambua watu wa Isiolo kwa sababu nyinyi ni watu wa maana. Mulikataa kununua uoga na mkasema mtapiga kura vile nyinyi mnaelewa na vile mnaamua. Mimi nikabahatika nikapata kura zenu. Narudia tena kuwaambia asante, na mimi nataka niwaambie mambo ya Isiolo, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi sasa ni nafasi ya kutekeleza yale yote tuliyokubaliana na nyinyi. Tupange miradi ya maendeleo, tuwe na mipango ya kutosha ya kupeleka taifa letu mbele. Na mimi nataka niwahakikishie, wakati Kenya tutakuwa tunapeleka mbele, Isiolo itakuwa katikati ya hiyo mpango. Mimi nawashukuru tena, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ili tupate nafasi mzuri ya kupeleka taifa letu mbele, ya kupeleka kaunti yetu ya Isiolo mbele, itabidi sisi wote ambao tuko na nafasi ya uongozi kutoka MCA, wabunge wenu, senator, governor na wale wote waliochaguliwa ama hata wale walioteuliwa, wakiwemo wale wanafanya kazi katika serikali ya kaunti ya Isiolo, itatubidi sote tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kutekeleza miradi na mipango ya maendeleo kwa manufaa ya watu wa Isiolo na watu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishia kwamba kama rais, mimi niko tayari kabisa. Nimeongea na viongozi wenu na tumekubaliana ya kwamba yaliyopita si ndwele. Sasa tugange yaliyomo na tupange maendeleo ili Isiolo na Kenya iweze kwenda mbele. Tunakubaliana jameni? I want to let all the leaders, viongozi wote walio hapa, Hatuna nafasi tena ya kubaguana, hatuna nafasi tena ya ugomvi. Ndio hata ile maandamano tulikataa kwa sababu hatuna nafasi. Nafasi tuliyo nayo sasa kama viongozi, hawa wananchi wametimiza sehemu yao. Tulienda kwa uchaguzi, hawa wananchi wakapiga foleni masaa mengi, wakatupatia kura zao. Sasa nafasi ambayo iko sio ya sisi viongozi tena. Nafasi iliyoko sasa ni sisi viongozi tufanyie wale walitupigia kura kazi yao, kwa sababu ilikuwa ni mkataba. And that is why we need to agree as leaders that it is not about us now going forward. It's not about the leaders, because Kenya is not just about leaders. It is about leaders and the people of Kenya. Wale wananchi wa Kenya wametimiza sehemu yao, wametupatia nafasi ya uongozi. Ile imebaki ni kwetu pia, na sisi tutimize sehemu yetu, tuwapangie mambo ya maendeleo na tutekeleze mahitaji yao na matakwa yao, ndio tuweze kupeleka taifa la Kenya mbele pamoja. So viongozi wa Isiolo, nataka mjue vile nimesema kwa viongozi wote waliochaguliwa hapa Isiolo na Kenya mzima, serikali hii ni serikali ya Kenya na sote tunataka tushirikiane ili mipango yetu yote ambayo tumepanga, mipango ya barabara, mambo ya hospitali, universal health coverage, kilimo na ufugaji, tuweke maji, tupange mambo ya stima, tupange mambo yote ya masomo ya watoto wetu. Haya mipango yote inatuhitaji sote kama viongozi tuungane. And I want to ask, request and urge all leaders that we should close ranks, work together for the people of Kenya and for the prosperity of our nation. Na mimi niko na imani ya kwamba tukiungana hivyo tutafaulu, wananchi wa Kenya watafaulu na taifa letu litanawiri. Kwa watu wa Isiolo, mimi si mgeni hapa kwenu. Tumefanya mambo mengi pamoja. Tulikuja hapa tukafanya mambo ya TVET, nimekuja hapa mambo ya hospitali yenu hapa, nimekuja hapa wakati tulikuwa tunaweka equipment katika Isiolo hospitali yenu hapa, nimekuja sehemu nyingi kwa miradi mingi ya maendeleo. Mimi nataka niwaambie ya kwamba sasa hiyo mambo ya kupanga maendeleo tutafanya kwa kasi na kwa wingi, kwa sababu tuko na nafasi ya sasa na tutaungana na viongozi wenu. Pale Mulika, huyu seneta wenu mumesikia ya kwamba tulianza na yeye pale nyuma. Alikuja akanitembelea, akaniuliza hiyo barabara ya kutoka Mulika kwenda Kina kwenda mpaka Modogashe mpaka Garbatula. Hiyo barabara karibu kilomita 70 tukaianzisha, nafikiri imebaki sehemu kidogo tuikamilishe. Ile mimi nataka niwahakikishie ni kwamba hiyo barabara haitakwama pale Garbatula, tutaipeleka mpaka Modogashe. Mimi vile vile nataka niwaeleze, tulikuwa na mpango ambayo ilikuwa imekwama, barabara ya kutoka hapa Isiolo kwenda Kulamawe, baadaye itaenda Modogashe, iende Samatar, iende mpaka Wajir. Hiyo barabara mimi nitarudi hapa mwezi ujao ili nikuje nianzishe rasmi, kwa sababu ni ahadi yangu kwenu kwamba hiyo barabara ni lazima tuijenge kwa manufaa ya watu wa Isiolo na watu wa Kenya na watu wa Northern Kenya. Vile vile nimesikia vile mumeongea barabara ile ya kutoka kule Lamu ambayo karibu sasa inafika Garissa. Hiyo barabara haitakwama Garissa. Nasikia mko na wasiwasi pengine ikabadilishwa ikapelekwa mahali pengine. Hakuna mahali itapelekwa. Hiyo barabara itatoka pale Garissa itakuja Kulamawe, alafu iende Merti, alafu iende mpaka ishikane na hii barabara ambayo Ambayo inaenda kule Moyale. Na tayari pale nyuma wakati nimefika ofisini walikuwa wanasema wanataka kujenga barabara ya Maram, ati kutoka Lamu mpaka hapa barabara ya Maram. Mimi nikawauliza, kichwa yenu inafanya kazi? Kwa sababu hakuna vile hiyo barabara inaweza kuwa barabara ya Maram. Na nimewaeleza hiyo barabara tunajenga barabara ya lami kwa sababu ni ya muhimu kwa watu. Tuunganishe port yetu ya Lamu na hii city yetu ambayo imesemekana ni resort city hapa Isiolo. Najua ya kwamba bado tuko na barabara zingine ambazo zinahitaji kupangiwa vizuri. Barabara ya kutoka hapa Isiolo kupitia Mlango kwenda mpaka Oldonyiro, hiyo barabara karibu kilomita 100. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Isiolo hiyo barabara nitaipangia vizuri. Najua vile vile ya kwamba tuko na barabara ya kutoka Archers Post ambayo inaenda mpaka Merti. Hiyo barabara iko katika hali sio nzuri. Mimi nataka niwahakikishie pia na hiyo barabara nitaishughulikia, kwa sababu mimi nataka hapa Isiolo ipate barabara ya kutosha, ndio tuweze kupanua uchumi na tuhakikishe ya kwamba mambo yenu yanaenda sawa sawa. Vile vile mimi nataka muelewe ya kwamba barabara ambayo nimesema ambayo inaenda Kulamawe, mimi nataka vile vile kutoka Kulamawe mpaka Kina, hapo katikati tukutanishe, kwa sababu tumetengeneza na upande hii, tumetengeneza na upande hii, lakini lazima tukutanishe hiyo barabara ya Kulamawe mpaka ishikane na Kina, na vile vile kutoka Kina mpaka Rapsu, hiyo barabara vile vile lazima tuiunganishe kwa sababu ni ya muhimu, na tunataka tuhakikishe ya kwamba vile nyinyi watu wa Isiolo, na mumesema hapa pengine kidogo mlisahaulika mahali fulani, hamutasahaulika tena. Na hii dunia yenu hii tutaibadilisha. Mimi nataka mjue vile vile tumeanza kupanga mambo yenu ya maji. Na kabla sijasema mambo ya maji, kuna barabara mliniuliza hapa katika town yenu. Tulikuwa na awamu ya kwanza tukatengeneza barabara karibu kilomita 6 ya hapa town kuelekea kule Isiolo North. Kuna sasa zile zingine ambazo tulikubaliana na nyinyi karibu kilomita 10, 11 hivi. Hizo barabara tulianzisha lakini zimekwama. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara nitahakikisha imetengenezwa, kwa sababu katika vitongoji ya hii town tuko na estates ambazo ikinyesha watu wanakwama. So hizo barabara tutazitengeneza kwa sababu ni muhimu ili town yetu ya hapa Isiolo ikae kama na dalili ya kuwa resort city. Vile vile mimi najua awamu ya serikali hii, kati ya yale mambo ambayo ni lazima tutekeleze ni mambo mawili ambayo tulikuwa tumepanga kama serikali ya Jubilee, lakini wakati kisirani ya handshake ilikuja ikasambaratisha mambo ya maji na mambo ya housing. Haya mambo mawili ni ya muhimu sana kwetu, na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, tuko na damu kubwa hapa. Nyinyi mmenieleza na ni kweli, tumepoteza mifugo milioni 2.5 katika kiangazi iliyopita. Mifugo hiyo nyingi yao ni ya watu wa sehemu hii ya Eastern and Northeastern, zikiwemo sehemu za Narok, Kajiado na Turkana. Hapo ndio tumepoteza mifugo nyingi, na tulipoteza mifugo nyingi kwa sababu ya kukosekana kwa maji na kukosekana kwa mpango. Mimi nataka niombe Mungu ya kwamba hii mifugo tunapoteza lazima ifike kikomo.
We cannot continue losing livestock in Kenya because we are impoverishing communities. Loss of livestock, kwa sababu tukifanya makadirio ya hiyo mifugo ambayo ilipotea ama ilikufa, karibu 2.5 million heads of livestock, ni karibu trilioni 1.5 ya pesa. Is about 1.5 trillion shillings that was lost in the livestock that was lost in the drought. And therefore, it means we must invest resources ya kutosha so that we prevent the loss of such an amount of livestock and the equivalent amount of money that we lose as a country and communities lose in our nation. Sababu hiyo tumeweka mpango kamili. Mliona juzi tulitangaza kandarasi ya dams 33 ya kwanza. Kati ya hizo dams 33 ya kwanza ni dam yenu ya Isiolo Multipurpose ambayo iko hapa. Hiyo damu yenu itatugharimu karibu bilioni 16, na tayari tumeweka kandarasi, tunatafuta development, tunatafuta investors ambao watafanya kazi na sisi, and I want to promise you we are going to build that dam because it's going to serve almost half of Isiolo County.